Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka,
Tujifunze na tutende, Mfalme wa Amani anakuja.
Mfalme wa Amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Naam, mtazamaji hujambo na karibu. Tafadhali popote pale ulipo, tumerejea tena hapa kwa kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba tunakuletea mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo kwa takriban miaka kama 4 hivi mfululizo yamekuwa yakikujia hapa kupitia Star TV Tanzania, na ni wasaa mzuri kabisa sasa hivi wa sisi kuweza kuungana pamoja na wewe. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Macrina Peter.
Pamoja naye kwenye lugha ya alama tunaye mwenzetu Tresfori Ngandi. Basi ni wasaa mzuri kabisa wa kuweza kuungana na sisi sasa hivi mpaka pale utakapofika tamati ya matangazo. Macrina, tupatie ratiba ya leo.
Siku ya leo tutaanza mkutano wetu kwa kuikaribisha kwaya ya Gilgal Sekondari ambayo itakwenda kuimba wimbo. Mara tu baada ya kuimba wimbo huo, tutaimba wimbo wa mkutano, na pia ombi siku ya leo litaletwa na Pastor Nicholas Kadogosa. Mara baada ya Pastor Nicholas Kadogosa kutoa ombi, basi Andrew Chikwanda atakuja hapa kwa ajili ya somo la leo ambalo linasema Biblia.
Andrew Chikwanda, nikukumbushe kwamba ndiye mnenaji mkuu wa mkutano huu wa Injili ambaye amekuwa pamoja na wewe kwa takriban siku zote hizo ambazo tumekuwa tukikuletea matangazo haya. Nikukumbushe ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka pale inapotimia saa 2 kamili usiku. Mtazamaji, karibu sana, tuwe pamoja nasi mpaka pale tutakapofikia tamati. Lakini Macrina, nikukumbushe kwamba katika matangazo yaliyopita tumekuwa na wasaa mzuri sana kujifunza mengi, na nilipata nafasi pia kutembelea baadhi ya mikoa ikiwemo kule mkoa wa Mbeya, lakini vile vile kule Geita.
Naam.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na wale watazamaji wetu ambao wamekuwa na wasaa mkubwa na wakitenga muda wao kufuatilia matangazo.
Ndio.
Ulipata kusikia maoni yao kwa kina sana, pengine una kipi hasa ambacho ulipata kukichukua hapo kwa ufupi?
Nilichopata kujua kwamba kumbe mikutano hii inafikia watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakitufuatilia sana popote pale wanapokuwapo, na watu wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba wanazidi kubarikiwa na watu wanazidi kubadilika.
Naam. Naam. Naam.
Naamini kwamba ujumbe huu unazidi kuwafikia watu kote kote duniani.
Asante. Basi una nafasi pia kuendelea kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu iko hapo chini ya runinga yako hapo sasa hivi. Inakili, halafu tutumie kile ambacho ungetamani kushiriki na sisi. Lakini utaratibu ni kwamba hakikisha kabla ya kutuma ujumbe wako unatuandikia jina lako, unaacha nafasi, halafu unatuwekea kile ambacho unatamani kushiriki na sisi, kisha tutumie, tutashiriki nawe hapo baadaye. Baadaye nitarudi hapa kwa ajili ya kuja kusomea ujumbe wako pia ambao umepata nafasi ya kushiriki na sisi. Kwa sasa hivi naomba tumuinue yule ambaye ameandaliwa rasmi kwa ajili ya kutufungulia mkutano wetu kwa maombi, halafu baada ya hapo wimbo kutoka kwaya ya sekondari Gilgal itakuja hapa. Lakini kabla ya kufanya hivyo, nikukumbushe kwamba matangazo haya yanakufikia kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark, shirika pekee ambalo linamiliki shule ya msingi ya Gilgal, lakini vile vile shule ya sekondari ya Gilgal kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Mlete mwanao hapa, sehemu pekee ambayo atapata wasaa kujifunza mengi sana. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni kwenye lugha ya alama tunaye Tresifori Ngandi.
Macrina Peter.
Tafadhali karibu yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kufungua mkutano.
Basi tusimame tuweze kuomba. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kuendelea kutujalia afya njema. Tazama siku ya leo tena tumefika kwako. Umetulinda toka mwaka jana tulipokuwa na mahubiri kama haya. Leo tena tunaanza mahubiri kama ya mwaka jana. Endelea kuwa pamoja nasi. Amani na upendo viendelee kuwepo. Kule ambako neno litafika, wabariki na waweze kutenda yale yanayohubiriwa na mtumishi wako.
Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi katika jina lako Bwana Yesu Kristo tunaomba, amina.
Twende kwake, anatukaribisha.
There's no need of sunshine bright in that fireless light of joy. Love is all the light, love is all the light. There's no need of sunshine bright in that fireless light of joy. Love is all the light, love is all the light.
There's no day. Jesus is the light. Jesus is the light. There's no night. There's no day. Jesus is the light. Jesus is the light.
In that fireless light of joy, with the amazing paradise, we shall walk with Lord Jesus. In that fireless light of joy, with amazing paradise, we shall walk with Lord Jesus.
There's no night, there's no day. Jesus is the light. Jesus is the light. There's no night, there's no day. Jesus is the light. Jesus is the light. There's no night, there's no day. Jesus is the light. Jesus is the light. There's no night, there's no day. Jesus is the light. Jesus is the light. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, Anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana sana sana. Ninawakaribisheni katika mahubiri yetu ambayo yanaendelea. Kama vile mtangazaji alivyosema kwamba tumekuwa na mahubiri haya takriban sasa ni mwaka wa 4. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tunazunguka Jeriko. Haleluya. Tunazunguka Jeriko kuhakikisha kwamba Babeli inaanguka. Na ni kwa neema yake Mungu tunaendelea na mahubiri yetu haya. Tulikuwa na mahubiri ya pekee sana katika kipindi kilichopita, na tukafanya maoni kuzunguka karibu mikoa mbalimbali ya Tanzania, jinsi wanavyoitikia mwitikio wa mahubiri haya. Kwa kweli tumeona wanabarikiwa sana. Na kama jinsi mlivyokuwa mkiona maoni yale, watu wengi wametoa comment zao, Wametoa maelezo yao, na ukweli Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu kwa ujumla wanabarikiwa sana. Sasa masomo yaliyopita kabisa kabisa ilikuwa juu ya kitabu cha Ufunuo. Wapendwa watazamaji wangu, si rahisi kile kitabu kukifunua hadharani kwa kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 22, si rahisi, lakini kwa neema ya Mungu mwenyewe tumeweza kukifunua kitabu hiki ambacho ni kitabu zawadi kubwa ambayo mwanadamu amepewa katika ulimwengu huu. Tumeona kwamba kitabu hicho ni kitabu ambacho kimejaa baraka mkubwa. Mungu wetu amejifunua kwa namna ya pekee sana. Ni kwa sababu anatupenda sisi wanadamu. Haleluya! Anatupenda sana sisi wanadamu. Anataka kwamba tujue na hatimaye tuokolewe. Ni kusudi la Mungu kwamba tuweze kuishi pamoja na yeye milele zote, kwa sababu ametuumba kwa sura yake, ametuumba kwa mfano wake, na ndiyo maana hataki kutuficha jambo lolote. Ni kama vile baba mzazi anavyomweleza mtoto wake mambo ya siri ambayo mtu mwingine si rahisi kuyaelewa. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie upendo wa Mungu ni mpana sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anatupenda kwa upendo usio na kifani. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza jinsi mwanadamu alivyoanguka katika dhambi. Kwanza kinaeleza jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa ukamilifu wake, kwa uzuri wake, na hatimaye tapeli mkubwa ambaye ni Shetani aliingia katika ulimwengu huu akamshawishi Adam na Eva wakala lile tunda, sheria ya Mungu ikavunjwa. Ni hila kubwa ambazo Shetani amezifanya, na ndiyo maana ulimwengu huu, wapendwa watazamaji wangu, tumeingia katika matatizo. Magonjwa haya, vifo hivi, vita, shida, uchoyo, ubinafsi, kila aina ya dhuluma, rushwa ni matokeo ya kwa sababu tulianguka tukawa upande wa Shetani. Na haya yote Shetani anayafanya kuivuruga dunia na hatimaye kuipoteza. Lakini ashukuriwe Mungu wetu aliye mwema sana. Ashukuriwe Mungu wetu mwema sana. Ametuonea huruma, ndiyo maana kwa upendo wa ajabu sana alipotambua kwamba mwanadamu amedanganywa kwa hila, kwa sababu Shetani, mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie, yeye kwa namna ya pekee aliumbwa kama kiumbe ambacho kilikuwa na uwezo mkubwa. Sasa kwa kutumia ujanja huo huo na hekima na akili yake kubwa, akaja kumdanganya Adam na Eva. Tukaingia mkenge, tumeingia katika shida tunayoiona katika ulimwengu huu. Na kwa sababu hiyo Mungu akatambua kwamba mwanadamu ameanguka katika dhambi ni kwa sababu ya hila, ni kwa sababu ya hila za Shetani. Na ndiyo maana hata mwanadamu alipopoteza utukufu ule, utukufu ambao Mungu alimvisha Adam, utukufu wa hali ya juu sana, mwanadamu alipoupoteza akawa uchi. Na kwa sababu ya kuwa uchi, Mungu mwenyewe kwa upendo wake wa ajabu, mwanadamu akahangaika kujificha ficha kwa majani. Mungu akamwonea huruma, akatafuta ngozi ya mnyama akamvisha mwanadamu. Upendo wa ajabu sana. Na kwa sababu hiyo Mungu ameendelea kupitia Yesu Kristo. Sisi wanadamu tunaokolewa. Maadamu tunamwamini Yesu hatutapotea, tutaupata uzima wa milele. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hatutapotea tukimwamini Yesu. Lakini kama tukimkataa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na wahakikishia sisi wanadamu tutapotea. Siri ya pekee ya wewe na mimi kuokolewa Ni kupitia Yesu Kristo peke yake. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie somo la leo linahusu Biblia. Biblia, kitabu cha pekee, zawadi kubwa ambayo Mungu amempatia mwanadamu. Ni mwendelezo ambao utatusaidia kuelewa sana kitabu cha Ufunuo na kukithamini kwa hali ya juu sana. Biblia ni kitabu cha pekee sana. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana anasema Biblia ni kitabu pekee ambayo ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi 19 mstari wa 7 hadi wa 11, pale anazungumza kitu cha pekee sana. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Haleluya. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri za Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Tena nasema kicho cha Bwana, mstari wa 9, kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Mstari unaoendelea anasema ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega ya asali. Pendwa mtazamaji, mstari wa 11 anasema tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Pendwa mtazamaji wangu, Biblia kitabu ambacho ni mbaraka kwa ulimwengu. Kama vitabu ambavyo tunatakiwa kuviheshimu, kuvipenda, kuvijali, kuviheshimu kwa kiasi kikubwa sana ni Biblia. Biblia ndicho kitabu ambacho Mungu ametukabidhi sisi wanadamu. Tunapokisoma, tunapopitia kwa unyenyekevu, basi kinabadilisha maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana. Biblia kitabu kikongwe ambacho kimekuwepo sasa takriban ya miaka 3000 iliyopita. Ni kitabu ambacho Mungu ameona, si kitabu ambacho kimekuja kwa bahati mbaya, ni mpango thabiti wa Mungu mwenyewe. Haleluya! Ni kitabu ambacho Mungu amempatia mwanadamu kwa sababu mwanadamu anapendwa na Mungu. Haleluya! Na kwa sababu wewe ni sura yake, ndio maana akasema, mwanangu, nakupa kitabu hiki, kitabu ambacho kimeandaliwa kwa umakini sana, hakipingani. Ukiona kinapingana, basi mawazo yako ndiyo ambayo hajakielewa. Lakini ni kitabu kiko systematic, kitabu ambacho kimepangwa kwa mpangilio mzuri, tena mpangilio uliothabiti, kitabu cha Biblia. Na Mungu ametupatia sisi wanadamu. Mungu ni mwema sana. Sasa tunaposoma Biblia kwa unyenyekevu, tunamuona Mungu, sura ya Yesu, na tunapata raha. Tunapata raha. Watu leo hii wanachanganyikiwa, watu wengi wamekosa mwelekeo, watu wengi wamekosa amani kwa sababu wameweka Biblia kama kitabu cha pembeni. Lakini nataka nikwambie kwamba kisoma Biblia kinakupa raha, inakupa raha. Ni kitabu ambacho utaona sura ya muumba wako, utaona sura ya Mwokozi wako, utaiona na utapata raha. Kumbe nawatia moyo watazamaji wangu, uwe mwanafunzi wa Biblia kila siku, takriban kila siku soma Biblia, isipungue chapter moja, isipungue sura moja, utapata raha. Utapata raha. Biblia, kitabu ambacho Mungu ametupatia mkate wa uzima. Ni kitabu ambacho ni chakula, lishe kwa mwanadamu. Haleluya! Ni lishe kwa mwanadamu.
Mungu atubariki sana. Na anasema hivi katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13 na 14. Sikiliza maneno haya. Anasema hivi, basi sasa nakuomba ikiwa nimepata neema. Huyu ni Musa anazungumza na Mungu. Anazungumza na Mungu. Anasema kwamba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Utapataje kumjua Mungu? Ni pale atakapokuonyesha njia zake. Na njia zake unaweza kuzipata wapi? Kupitia maandiko matakatifu, kupitia neno lake, kupitia maagizo yaliyo katika Biblia. Anasema nipate kukujua ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mstari unaoendelea akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Haya ni majibu ya Mungu. Anasema uso wangu utakwenda nawe, nami nitakupa raha. Uso wa Mungu ni neno lake. Ukitaka kujua Mungu anafurahi, soma neno lake. Ukitaka kujua Mungu amehuzunika mahali fulani, soma neno lake. Utajua ni mahali gani Mungu anafurahi, utajua ni mahali gani Mungu anachukia, utajua mahali gani Mungu anahuzunika unaposoma Biblia. Kumbe utajua mambo gani ni mapenzi ya Mungu, mambo gani ni furaha ambayo Mungu anakuwa nayo kwa ajili ya mwanadamu. Soma Biblia. Ni mambo gani ambayo Mungu hapendezwi nayo? Soma Biblia. Kumbe utayajua yote haya. Kumbe tunaposoma Biblia, wapendwa watazamaji wangu, tunapata raha. Raha, neema ya pekee sana tunaipata tunaposoma Biblia. Ninawaalika wote kwa neema tusome Biblia kwa sababu ni kitabu cha pekee. Tuipende Biblia kwa sababu ni kitabu cha thamani kwa maisha yetu. Na mpendwa mtazamaji wangu, unaposoma katika kitabu cha Zaburi 86, anasema hivi, mstari wa 11, anasema hivi: Ee Bwana, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako, moyo wangu ufurahi kulicha jina lako. Huyu ndiye Mungu wetu aliyetuumba, hakuna mwingine. Ukiangalia sura yako, ukiangalia mwili wako, ukiangalia jinsi ulivyo, ni kwa sababu Mungu amekuumba ulivyo. Ndiye huyo tunayepaswa kumheshimu na kumpenda. Na ndiyo maana nasema tunaposoma Biblia tutaweza kumcha yeye ipasavyo. Ipasavyo. Sasa wapendwa watazamaji, kataa roho yoyote ile inayokuja moyoni mwako kuidharau Biblia. Yohana 17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kumbe neno la Mungu ndiyo ukweli. Neno la Mungu ndiyo ukweli. Na katika Yohana 6 mstari wa 32 anazungumza pale, anasema Yesu akawaambia, amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli, yaani neno. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Wapendwa watazamaji wangu, hii Biblia kitabu ambacho mwanadamu akikithamini kitampa raha, kitampa lishe bora ndani ya maisha yake. Kitabu hiki, kitabu ambacho kiko kwa ajili ya ulimwengu mzima ili kuwapatia chakula cha kweli. Neno lake la uzima. Unajua kwa nini anasema ni chakula? Unajua ubongo Mungu alivyoutengeneza unatakiwa kupokea mambo mema, mambo mazuri. Kumbe mambo mazuri, mambo mema yanapoingia katika akili yako, yanapoingia katika ubongo wako, yanarutubisha huo ubongo, na ubongo huo unastawi na utazaa matunda yaliyo mazuri zaidi. Haleluya!
Ni sawasawa na udongo unapoweka mbolea, basi ubongo ule, udongo ule ukipanda mbegu, mbegu ile inazaa mazao mazuri. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo kwamba neno la Mungu unapolisoma mara kwa mara linatengeneza akili yako, linarutubisha ubongo wako, na matokeo yako, matendo yako, mawazo yako, maneno yako, maisha yako yanaakisi tabia njema. Yanaakisi tabia njema. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, leo hii dunia inalalamika kwamba ulimwengu umeporomoka katika maadili. Ni kwa sababu gani? Watu wengi wamekosa lishe ya ubongo. Lishe ya ubongo ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno hili la Mungu unapoliingiza katika akili yako linavuta Roho Mtakatifu. Linavuta Roho Mtakatifu. Ni sawasawa na chuma na sumako. Chuma na sumako. Biblia inasema neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Unapoingiza neno lake katika ubongo wako, unamkaribisha Yesu, unamkaribisha Mungu katika akili yako, na matokeo yake Mungu akikaa ndani yako, maisha yako yanabadilika kabisa. Maisha yako yanakuwa mengine kabisa. Wewe unakuwa mtu mwenye kufaa katika ulimwengu huu, mwenye kufaa katika ulimwengu ambao Mungu ameuandaa, ambao ni uzima wa milele. Kitabu cha Ufunuo, Biblia ni ufunuo wa Yesu Kristo katika kutoka katika kitabu cha Mwanzo na mpaka Ufunuo. Tunasema Biblia ni kama inaelezea ufunuo wa Yesu Kristo kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka katika kitabu cha Ufunuo. Utaona, yani hapa ni mnyororo, hakuna kitu cha kuachwa hapa, ni mnyororo, ni ufunuo kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ukisoma katika kitabu cha Luka 24 utaona pale inaelezea habari za Yesu jinsi alivyowaeleza wale mitume kwamba kinamhusu yeye, kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka katika kitabu cha Ufunuo. Akawaambia katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 25 hadi 27 na 44 hadi 48, anasema hivi, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya, kuingia katika utukufu wake? Katika utukufu wake. Mstari wa 44, 27, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Mstari wa 44 anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Pendwa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, hii inakupa picha kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie sasa kwamba kitabu hiki Biblia inamfunua Yesu kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Habari za Yesu zimeelezwa bayana katika Agano la Kale, zimeelezwa bayana katika kitabu cha Agano, kuanzia kitabu cha Mwanzo, na kimekuja kufunuliwa vizuri zaidi katika kitabu cha Agano Jipya. Haya yote yanakupa picha kwamba Yesu ambaye ni kamanda, Biblia inasema alionekana katika kitabu cha Ufunuo 1, alionekana Yesu katikati ya vinara saba, na akizunguka katika vinara vile. Na vinara katika Biblia ni makanisa yale saba. Maanake yeye kama cornerstone, yeye kama jiwe la pembeni, yeye kama msingi wa neno hili, alionekana katika kipindi chote akiangalia kazi yake inavyokwenda kwa ulimwengu toka Adam mpaka mwisho wa dahari, Yesu atakapokuja mara ya pili. Kumbe yeye ndiye anayeangalia kila kitu. Hakuna jambo ambalo Yesu ameacha pembeni, kwa sababu anajua thamani ya mwanadamu. Na ndiyo maana kazi hii, kazi ya Injili, kazi ya kweli ya neno lake inaanza toka kitabu cha Mwanzo mpaka katika kitabu cha Ufunuo. Ni upendo wa ajabu kwamba Mungu anajali maisha yetu, anajali sana maisha yetu. Lakini pia katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1 mstari wa 17 mpaka 19 anasema nini katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 17 hadi 19? Anasema hivi: nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Bwana asifiwe sana. Basi uyaandike mambo haya uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie, ona Yesu anavyosema, yani mikakati yake yote ya kumwokoa mwanadamu uyaandike Yohana. Kazi ambayo nitaifanya kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu uyaandike. Na ndio maana hii kazi haianzi tu katika kitabu cha Ufunuo, imeanza kutoka kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kumbe mpendwa, nikwambie kwamba Biblia yote inamfunua Yesu. Biblia yote inamfunua Yesu. Kitabu kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, Biblia inamfunua Yesu. Habari njema hizo. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kujiuliza inakuwaje sasa tunaposoma Biblia, mbona wakati mwingine katika Agano la Kale hatuoni jina la Yesu? Hatuoni jina la Yesu. Unaweza kujiuliza hivyo, tutamtambuaje Yesu katika Agano la Kale? Utamtambuaje? Wapendwa watazamaji wangu, funua kitabu cha Yohana 1 utaona pale. Tutamtambua Yesu kupitia neno lake. Tutamtambua Yesu kupitia neno lake. Katika kitabu cha Agano la Kale utaweza kumwona Yesu kupitia maneno yake, yale aliyoyasema katika kipindi cha Agano la Kale, yani katika vitabu vya Mwanzo, vitabu vyote vile, utaona maneno yake, utaona matendo yake, kazi zake zote, utazitambua kwamba huyu ndiye Yesu. Utazitambua. Na hebu angalia, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kumbe neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kumbe huyu neno ndiye anayetoa uzima kwa watu. Huyu Yesu, mpendwa mtazamaji wangu, ndiye anayekupa uzima we mwanadamu, anayekupa uzima. Huyu Yesu ndiye aliyekuumba. Huyu Yesu ndiye aliyekufanya uwepo kwa ulimwengu huu. Dunia yote hii, masayari yote haya, yote ni kwa sababu ya Yesu.
Anasema alikuwako ulimwenguni, mstari wa 10, alikuwako ulimwenguni, lakini hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alipokuja duniani, watu ndio maana tulimsulubisha, ni kwa sababu hatukumtambua huyu ni nani. Hatukumtambua huyu ni nani, lakini yeye ndiye aliyeufanya ulimwengu huu. Yeye ndiye aliyekuumba wewe mwanadamu, aliyekuweka katika dunia hii, huyu Yesu. Lakini bahati mbaya sana hatukumtambua. Hatukumtambua, na ndio maana tulikuwa tukimzomea, tunamtukana, tunampiga, tunamfanyia dhihaka, tunamsulubisha kwa misumari mikubwa mikubwa. Ni kwa sababu hatukumtambua. Laiti wangelitambua kwamba huyu ndiye muumba wa mbingu na nchi. Laiti wangelitambua kwamba huyu ndiye aliyewaumba wao. Laiti kama wangetambua kwamba huyo ndiye anayewapa chakula, anayewaangazia jua, wasingefanya hivyo. Lakini yalifichwa machoni pao ili kutimiza unabii wa ukombozi wa mwanadamu. Haleluya! Kupitia kifo. Kupitia kifo. Kumbe alikuwako ulimwengu, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, kwa sababu Waisraeli ndio walioambiwa kwamba Yesu atazaliwa huko. Bali wote waliompokea, yani wewe unayemwamini huyu Yesu, huyu unayemwamini Yesu, ukimpokea anakupa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya! Ndio wale waliaminio jina lake. Ukimwamini Yesu, mpendwa, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu. Ukumbuke kwamba kuna mtoto wa Mungu na watu wa Mungu. Sisi wote ni watu wa Mungu, lakini watoto wa Mungu ni wale wanaomwamini Kristo, wanaomwamini Yesu, wanayemwamini Bwana huyu Mwokozi. Ukimwamini huyo, anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu, nataka nikwambie, ndiye sura yake Mungu mwenyewe, atakurithisha uzima wa milele. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mpendwa, tunaposema hivi, tunaposema waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu wala si kwa mapenzi ya mtu, nataka nikwambie maana yake ni nini? Ni kwamba unapopokea neno la Mungu unazaliwa upya. Unapopokea Roho Mtakatifu unazaliwa upya, unakuwa kiumbe kipya. Hayo ndiyo anayoyafanya Yesu kwa wale wote wanaomwamini. Haleluya! Wale wote wanaomwamini anawafanya kuwa watoto wa Mungu. Na watoto hawa wa Mungu si wamezaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu au ya mtu, bali kupitia neno lake, neno la uzima. Wanapompokea Yesu kupitia neno lake, wanaamini yale ambayo Mungu ameyasema, basi wanazaliwa upya, wanakuwa viumbe vipya na watarithishwa uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watarithishwa uzima wa milele. Naye neno alifanyika mwili. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana. Biblia hii imepangwa kwa namna ya pekee sana. Kwanza, kitabu cha Mwanzo ni hali halisi. Kitabu cha Mwanzo ni hali halisi ya dunia ilivyoumbwa kwa uzuri wake. Haleluya. Mungu anapenda vitu vizuri. Mungu anapenda vitu vizuri. Ndio maana Mungu anasikitika sana mwanadamu anapougua, anapozeeka, anapokuwa amekuwa katika hali mbaya. Hiyo sio mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu anapenda vitu vizuri. Haleluya. Kifo ni kigeni katika ulimwengu huu. Magonjwa ni vitu vigeni vimeletwa na shetani. Na ndugu zangu wapendwa, Mungu anapenda vitu vizuri sana. Dunia ilipoumbwa na mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa katika uzuri wake wa ajabu.
Katika kitabu cha Mwanzo 1:31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, asubuhi, siku ya sita, Mungu ameumba kila kitu kikawa chema. Wapendwa watazamaji, uzuri huu ambao Mungu ameumba atakuja kuurejesha tena. Haleluya! Sasa katikati hapa kuna mapambano. Kabla ya Mungu kurejesha uzuri wote tena, dunia hii itapita na inapita na inaendelea kupita katika mapambano makubwa sana kati ya Kristo na Shetani, kati ya wema na ubaya. Pendwa mtazamaji wangu, angalia katika kitabu kile sasa tunapomalizia kitabu kile, anasema Bwana, Mwanzo 4 mstari wa 6 hadi wa 7, anasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapata ushinde. Kumbe dhambi imeingia. Kaini amekunjamana sura, anataka kuua, anataka kuua. Ametoa sadaka ambayo haijakubalika mbele za Mungu, lakini Habili ametoa sadaka yenye kubalika mbele za Mungu. Watu wema na watu wabaya, kuna mapambano kati ya Kristo na Shetani, kuna mapambano. Dunia inapita katika mapambano makali mpaka Yesu atakapokomesha kabisa. Lakini mpendwa mtazamaji, Ufunuo 12 mstari wa 7 na 12 pale inaonyesha kulikuwa na vita mbinguni. Ona, vita hii haikuanza tu duniani. Huyu tapeli, mjambazi, mharibifu Shetani ameanza nayo toka juu. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Shetani akaondolewa, akatupwa. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Na ikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wetu wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Pendwa mtazamaji, mstari wa 11, nao wakamshinda. Ushindi wetu huko mbinguni, walimshinda Shetani kwa damu ya mwana kondoo Yesu, na kwa neno la ushuhuda wao, neno la Mungu yani Biblia, walimshinda, ambao kupenda maisha yao hata kufa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya yote yanatupa picha kwamba vita ipo. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, yani dunia hii tunaambiwa ole. Kwa maana huyo yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Mpendwa mtazamaji, Biblia inaeleza visa vya mapambano. Mapambano, hatujawa salama. Wewe unasema mimi nakunywa bia najifurahisha, hakuna, huko salama. Wewe unasema mimi Bwana naishi maisha ya raha, nina pesa nyingi sana. Wewe huko salama. Kuna mapambano makubwa sana. Shetani yuko tayari kukuhonga mapesa na mabilioni ya pesa, atafute roho yako akuangamize. Ni mapambano. Shetani yuko tayari kukubembeleza sana sana kwa ujanja na kwa hila ili aangamize roho yako. Ni mapambano hayo. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie usalama wetu wa pekee, kama vile walivyoshinda mbinguni kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa neno lake, ndivyo hata sisi katika dunia hii hatutakuwa salama isipokuwa tu tutakapoweza kupambana na huyu shetani kupitia neno la Mungu, kupitia kumwamini Yesu kama mwokozi wetu. Haleluya! Kitabu hiki cha pekee sana ni kitabu cha ajabu, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sasa, kitabu cha mwisho kabisa, kinaeleza mwisho wa dhambi, kifo na mateso yanakoma. Haleluya!
Kifo na mateso yanakoma. Kitabu cha Ufunuo kimetoa summary ya mapambano yote, lakini pia tunaonyesha kwamba ushindi kupitia damu ya Yesu Kristo, ushindi kupitia mwana kondoo, ushindi wa pekee wa kishindo kupitia Yesu Kristo unapatikana, na dunia mpya na nchi mpya inaanza. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Haleluya! Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Haleluya. Naye aketie katika kiti cha enzi anasema juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya kuwa mapya. Akaniambia, andika kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Wapendwa, akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu, mtoto wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Tunapoona wema wa Mungu, kitabu cha Biblia ambacho Mungu ametupatia kinatueleza mwanzo wetu na mwisho wetu, mapambano yetu na ushindi wetu kupitia Yesu Kristo. Wangapi wanasema, Yesu nisaidie na mimi niwe upande wako Yesu, niwe upande wako, nikuamini wewe na mimi niwe mtoto wako, niwe mtoto wako kupitia neno lako. Mungu awabariki sana sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, utukuzwe Baba kwa wema wako, kwa upendo wako, kutupatia kitabu hiki Biblia. Mungu wetu, maandiko matakatifu. Asante Yesu, asante Mwokozi. Kila mtu aliyesimama, walio katika vituo mbalimbali, Baba, katika familia, wanaotusikiliza, nyosha mkono wako uliojaa rehema, wabariki, wafunike kwa upendo wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya.
Wito wenye baraka. Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Sijasikia. Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Basi kwa namna hiyo tunakwenda sasa kufikia tamati ya matangazo. Asante sana kwa ajili ya utulivu na muda ambao umeutenga kwa ajili yetu. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye umepata nafasi hiyo, na shukrani zangu za pekee zikufikie hapo ulipo sasa hivi. Asante kutoka ule Geita, Mwanza, kutoka Morogoro, pia Mbinga kule tunaendelea kupata ujumbe wako, na kutokana na muda kwa sasa, kwa siku ya leo sitapata nafasi ya kupitia, lakini pia unaweza ukaangalia hapo chini ujumbe wako unaendelea kupita hapo, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kusoma ujumbe wako. Makrina.
Naam.
Naam, naam.
Hilo lilikuwa somo la kwanza, Biblia ni kitabu kinachotupatia raha.
Okay.
Naamini watu wanaendelea kubarikiwa na watapata raha kupitia kitabu hiki.
Okay.
Waendelee kufuatana nasi mwanzo mpaka misho ya kipindi hiki.
Kupitia mitandao ya kijamii vile vile Facebook, Instagram, lakini vile vile YouTube na Twitter ya Star TV Tanzania, unaweza ukaendelea kupita huko na mafundisho haya yumkini yamekupita basi utayakuta huko. Asante sana kwa kutenga muda wako, na ni furaha iliyoje kuona kwamba unaendelea kuyapata mafundisho haya. Endelea kuwa na sisi. Kumbuka ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark, sehemu pekee ambayo mtoto wako anaweza akapata elimu ambayo itamsaidia kumjenga kimwili lakini vile vile kiimani. Mpaka kufikia hapo sisi hatuna ziada, Makrina, sio?
Naam.
Sema neno kwa ajili ya kuondoka.
Kwa heri.
Mtazamaji, asante, tukutane siku nyingine. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni na nyuma ya Namaanisha mwenzetu wa lugha ya alama anaitwa Tresfori Ngandi.
Makrina Peter.
Kwa heri, tukutane siku nyingine.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.